The living God. Praise the living God. Karibuni sana katika siku hii ya mwisho ya kongamano hii ya Nakuru West Interdinominational Prophetic Conference. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kuja. Muda wetu unaenda vizuri. Ningetaka tuwe na muda tu mchache wa kusifu nyimbo kama mbili, alafu kisha baadaye tutaendelea. Lakini kwanza ningetaka tumshukuru Bwana kwa sababu ya utumishi wa Bwana ambao umefika. Can we celebrate the Lord? We have Bishop Peter Kibe. We have our mom, Catherine Kibe. We have Bishop Mwando. We have Bishop Hiram Jenga. We have pastors and the apostles and prophets and the teachers of the world. I say, can we appreciate the Lord because of his servants? Hallelujah. And so, muda mfupi tumsifu Bwana, alafu kisha baadaye tutaendelea mbele. Praise Pastor David. Karibu sana.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Can you turn to 2, 3 people, tell them karibu kwa ibada ya sifa. Hallelujah. With a smiling face. Amen, amen, amen. Hallelujah. Awape high five, wape high five. Ni kama sijasikia salamu. Hallelujah. Give them an high five. Amen, amen, amen. Tell them I'm happy to see you. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Tupe Bwana Yesu tu makofi. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hallelujah. Ah, sisikii makofi, sisikii makofi. Hallelujah. Receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Praise, O Lord. Father. Praise, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Praise, O Lord. Hallelujah. Praise, O Lord. Blessings, blessings we give unto you. Receive our praise, O Lord. Receive our shout, O Lord. Receive our shout, O Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. We say Jesus, receive our praise, Hallelujah. Praise the Lord. Blessings and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. We sing, Lord, praise the Lord. Jesus, praise the Lord. We give unto you. Wapi kelele kwa Yesu? Hallelujah. Hallelujah. I want to declare that all the other gods, they are the works of men. Hallelujah. And all the other gods are the works of men. But you are the most high God. There is none like you. All the other gods, there is a temple. The works of men. But you are all the other gods. Hallelujah.
Ningetaka kuweza kuwakaribisha wote ambao wanatutazama. I'm told we are live on Medal of Praise TV together with their social media. Karibuni sana. Tunafurahia kuwa pamoja na nyinyi. And we pray that the grace that the Lord is releasing here itawafikia katika jina la Yesu. As the word of God is being ministered here, you are going to be touched in the name of Jesus. And I want to tell all of who are watching us ya kwamba tuko hapa Nakuru West katika shule ya Muslim Primary. We have gathered here for the sake of Nakuru West. And I want to give you this good news that Nakuru West is rising in the name of Jesus. I will say Nakuru West is rising in the name of Jesus. Hallelujah. Now, ningetaka uweze kukaribisha yule aliye karibu na wewe. Mwambie karibu katika jina la Yesu. Hallelujah. And so kwa sababu tuna muda mfupi na tungetaka kuutumia vizuri, niruhusu niweze kumkaribisha baba yangu Bishop Kibe ili aweze kutukaribishia mtumishi wa Bwana Bishop Hiram Njenga. Celebrate the Lord because of my father in the Lord. Welcome, welcome. Give us mic. Where's mic? Make sure the mic is
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya time, I'll take very short time. Tunashukuru Kibisu na mke wake na kanisa lake na kwa kazi mnaofanya. This is a wonderful time that we can be together and celebrate the goodness of God. We are so grateful. I want to invite my friend. We have worked together in Nakuru Church Elders Council. I see a number of people. Dr. Hiram comes all the way from Gilgil. And he is one of our leaders in the Nakuru Church Elders Council. And we know him as a man of wisdom, a man with a very great heart. I have preached in his church in Gilgil, and we are honored to have him with us this morning here in Kaptembwa. Can we welcome with a good hand clap, man of God? Let's pray together as he speaks to us the word of God. Our Father and our God, we thank you for bringing your servant all the way from Gilgil to be here in Kaptembwa today. Thank you for the way you prepared him with a message that is for us today. And here in Kaptembwa, we receive it with thanksgiving and we say we are grateful. May you use him as a vessel of honor in your hands. And this we pray in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Yeah, we can take our seats in God's presence. Amen. The other time I had a wonderful interpreter. Is the interpreter still with me? If I'll use English, that will be okay. Amen. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
I want to take this opportunity to thank God for the servants of God together with us.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya wafanyikazi wa Mungu pamoja nasi.
It's humbling for me to stand before you people of God and speak the word of God.
Ni unyenyekevu mwingi mbele za Mungu kusimama mbele yenu ili kulihubiri neno la Mungu.
And on the other hand, I'm so encouraged because I know when you're there, there's a presence of God together with us.
Na upande mwingine nashukuru kwamba kuna uwepo wa Mungu.
Amen.
Amen.
So I appreciate baba yetu wa kiroho, Baba Askofu Mwando. Let's appreciate him once again.
Tumshangilie Bishop Mwando Na timu nzima.
and the whole team. We really thank God.
Tunashukuru Mungu.
Thank you once again for the good work you're doing.
Asante kwa kazi njema unayofanya.
I will take just about 20 minutes.
Nitachukua tu dakika 20.
I know I was here on Friday.
Nilikuwa hapa Ijumaa.
On Friday, Yes. And we also had a good time.
Na tulikuwa na muda mwema.
And today I'll just talk for about 20 minutes
Na leo nitazungumza kwa dakika 20
so that I can prepare the way for the servant of God again to come and continue.
Ili nitengeneze njia kwa mtumishi wa Mungu ili aje aendelee.
So allow me that I'll bring a topic that I'm calling how to come out of the fire or coming out of the storm.
Nilete ujumbe kutoka katika mawimbi.
And I believe that God will speak to us and bless us.
Naamini kwamba Mungu atatunenea na atubariki.
Coming out of the storm is my message today.
Kuondoka katika dhoruba Ni ujumbe wangu leo.
And I want to make some statements first of all,
Nataka kusema maneno fulani
even before I go to read the scripture, so that you can just get some things that I'll be elaborating on.
hata kabla ya kulisoma neno, Ili uelewe mambo ambayo
Okay, thank you.
Asante.
Let me now repeat again.
Wacha nirudie.
I want to make some statements that will help me as I build up my message over those statements.
Nipeane maneno kadhaa Ambayo itanisaidia kujenga ujumbe wangu.
Now, in the moment of storm, God provides his presence before providing the exit.
Wakati wa dhoruba, Mungu analeta uwepo wake kabla ya kuleta njia ya kutokea.
That's very important and key for you to understand.
Hiyo ni muhimu sana na kwako kuelewa.
Anytime when men of God or people entered into a storm,
Wakati watu wa Mungu, watumishi wa Mungu walipoingia kwenye dhoruba,
God provided the presence before providing the exit.
Mungu alipeana uwepo kabla ya kufungua njia ya kutoka.
That's number one.
Hiyo ni moja.
And therefore, it's important for you to know that any time you are in the storm.
Na kwa hivyo Ni muhimu kwako kujua unapokuwa katika hali hii.
Number two, God's presence doesn't mean that we may never encounter storms.
Ya pili, Uwepo wa Mungu si kumaanisha kwamba hautakumbana na dhoruba.
That's point number two.
Hiyo ni ya pili.
Very important.
Na muhimu sana.
But again, I want to say this.
Lakini tena niseme hivi.
What's the benefit or purpose of God's presence then in your storm?
Ni nini umuhimu wa uwepo wa Mungu katika mawimbi?
The purpose of the storm or the presence of God, it is able to sustain you and keep you in the storm before the exit comes.
Au uwepo wa Mungu, Inaweza kukupa kustahimili wakati wa dhoruba kabla njia ya kutokea ije.
Before the way is made,
Kabla ya njia ya kutengenezwa, Mungu ataleta uwepo wake
God will bring the presence so that the presence will keep you and sustain you in the storm.
Ili uwepo wake ukuweke katika majaribu,
So that the storm does not destroy you.
Ili ile dhoruba isikuharibu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now let's go with me now to the book of Daniel chapter number 3
Nenda kwa nami katika Danieli 3
in verses number 20.
20.
And we are going to read a number of scriptures here.
Na tutasoma maandiko kadhaa hapa.
Just about 6 scriptures or verses.
Pengine sita tu ama sita.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So the Bible says this. Let me start 19. Then Nebuchadnezzar, full of fury of anger, and the form of his visage was changed against Shadrach, Meshach, and Abednego. Therefore he spake and commanded that they should heat the furnace 1 7 times more than it was being heated. Verse 20. And he commanded the most mighty men. I want you to know that he committed, or he commanded the most mighty men that were in his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego, and to cast them into the fiery furnace. 21. Then these men were bound in their coats, their horsens, or their linens, and their hats, and their other garments, and were cast into the midst of the burning furnace. 22. Therefore, being the king's commandment was since the king's commandment was urgent, and the furnace exceedingly hot, the flame of the fire slew those men that took up Shadrach, Meshach, and Abednego. So those guys have been consumed. And these three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, fell down Bound into the midst of the burning furnace. Verse 24. Then Nebuchadnezzar the king was astonished and rose up in haste and spake and said unto his counselors, "Did not we cast three men bound in the midst of the fire?" They answered and said to the king, "True, O king." Then he answered and said, "Lo, I see four men loose, walking in the midst of the fire, and they have no hurt, or they are not harmed, and the form of fourth looks like the Son of God." Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Now, I want to speak to you over these scriptures today.
Nataka nikunenee kuhusu neno hili.
Remember, my message is coming out of the fire, or rather coming out of the storm.
Ujumbe wangu ni kutoka katika mawimbi.
And I have already made some statements that I'm going to build on.
Na nimepeana maneno ambayo nitajenga kwake.
But allow me that now we start looking into these scriptures a little bit.
Na tuanze kuangalia neno hili kwanza.
Now, one thing I want you to understand, being in the storm does not mean that you have sinned against God all the time.
Jambo moja nalotaka uelewe, kuwa katika dhoruba si kumaanisha kwamba umetenda dhambi mbele za Mungu.
Even the righteous enter into the storms.
Hata wenye haki wanaingia kwenye dhoruba.
But there's a difference that comes when the righteous are in the storms and the unrighteous are in the storm.
Lakini kuna tofauti ya wenye haki katika dhoruba ama wasio haki.
And some of the things we can see in these scriptures.
Na ambayo tunaona katika maandiko haya.
The Bible says, this is in the book of Daniel.
Biblia inasema, kitabu cha Danieli,
We know very well that the king had ordered, or the governors had ordered, that people should worship, or there should be worship of the idol 3 times a day.
Na tunaona kwamba wakuu walikuwa wameamuru watu kuabudu miungu mara tatu kwa siku.
So anytime the trumpet would blow, people would bow down onto the idol worship and worship those idols.
Kila wakati tarumbeta ilipulizwa, watu wangeliinamia ile miungu na kuiabudu.
But these three men, they continued worshiping the living God.
Lakini hao watu watatu waliendelea kumwabudu Mungu aishiye milele.
And this angered Nebuchadnezzar.
Na hili likamkasirisha Nebukadneza.
And he called them and told them, "Can I get it right?
Na akawaita na kuambia, wacha nipate vyema.
I've heard that when the trumpet blows, you don't bow.
Nimesikia kwamba wakati tarumbeta yapulizwa nyinyi hamuinami.
Now I want you to bow immediately you hear the trumpet."
Na sasa nataka muiname wakati tarumbeta itapulizwa.
And they told him, "Oh, let it be known to you, O king, we will not bow down.
Na wakamwambia, wacha na ijulikane kwako wewe mfalme, hatutainamia,
We will not worship this idol.
hatutaiabudu hii miungu, hatutaabudu kamwe.
We will not worship at all. Let it be known unto you, even if you throw us into the fire,
Wacha ijulikane kwako, hata kana kwamba utaturusha kwenye moto,
there are two options, there are two things that may take place.
kuna mambo mawili ambayo yanaweza fanyika.
Number one, God will save us, is able to save us out of this fire.
Moja ni kana kwamba Mungu anaweza kutuokoa.
Number two, even if we get consumed, that does not make our God any lesser.
Ya pili, hata kana kwamba tutachomeka, haijafanya Mungu wetu kuwa mchache.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
The first step for you to understand and to be able to start coming out of your storm
Hatua yako ya kwanza ili kutoka katika ile dhoruba
is magnifying God above your storm.
ni kumtukuza Mungu juu ya majaribu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to understand, my God is greater than this storm.
Lazima uelewe, Mungu wangu ni mkuu kuliko dhoruba hii.
If I come out all right, if I do not come out, that does not make my God any lesser.
Nikitoka sawa ama nikose, haijamaanisha kwamba Mungu wangu hawezi.
You cannot compare your God with the storm.
Hauwezi linganisha Mungu wako na majaribu.
Oh, praise the name of the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Then now when they say that, then they were bound.
Wa Danieli waliposema vile, wakafungwa.
Look here.
Angalia, Biblia inasema
The Bible says the mighty men were brought to make sure the way they are going to bind these people,
watu walio wakuu wakaletwa wahakikishe ambavyo watakapowafunga hawa watu hawawezi wakatoroka,
they cannot escape. They cannot untie themselves in the furnace.
hawawezi wakajifungua katika moto.
So they were bound very well.
Kwa hivyo wakafungwa, wakafungwa vizuri.
But the Bible says that when these men went to throw these three men into, or these three men of God into the fire,
Biblia inasema wakati hawa watu walipoenda kuwarusha watumishi wa Mungu katika moto, Biblia inasema
this is what the Bible says, that the fire consumed them.
moto ukawachoma wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Let's appreciate the Lord as we welcome Bishop Omoro in Jesus' name.
Tupige Bwana Yesu makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu Bishop Omolo.
Amen.
Amen.
So now the Bible says that there they threw him, they threw them.
Biblia inasema wakarushwa.
And look at this.
Angalia hivi.
As they threw them, the fire consumed them.
Waliporusha, moto ukawachoma.
The fire consumed them.
Moto ukawala wenyewe.
But now when they fell into the fire, the same fire loosened their tie.
Lakini walipoingia motoni, ule ule moto ukawafungua zile mikanda.
The same fire is destroying the enemies, but saving the servants of God.
Ule moto unachoma maadui, lakini unaokoa watumishi wa Mungu.
That is the difference between those who serve God and those who do not serve God.
Hiyo ndio tofauti ya na wasiotumikia Mungu.
You may enter the same storm, but the same storm can loosen your chains, and the same storm will destroy others.
Mnaweza ingia kwenye moto na hiyo dhoruba inaweza fungua minyororo yako, na dhoruba ile itaharibu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
You can be in the same storm.
Mnaweza kuwa kwa dhoruba moja, utoke ukiwa heri kuliko ulivyoingia.
You come out better than you enter. But others will enter in the same storm.
Wengine wataingia pale pale, wataangamizwa na ile dhoruba.
They will be destroyed in the same storm. God will never allow you to be destroyed in the storm.
Mungu hataruhusu umalizwe na hiyo dhoruba.
No way.
Haiwezekani.
Hallelujah.
Haleluya.
I want the righteous to know we can face the same problems in the nation.
Nataka wenye haki wajue tutakumbana na changamoto moto moja katika taifa,
But the righteous will come out of it.
lakini wenye haki watatokea.
The righteous will come out of it.
Wenye haki watatokea.
Hallelujah.
Haleluya.
No storm will destroy the righteous
Hakuna dhoruba ambayo itaharibu wenye haki,
as long as they remain righteous.
mradi wabaki katika uhaki.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So the same fire is destroying others.
Moto ni moja unachoma wengine.
The same fire is making these men loose and beginning to move in the fire.
Moto mmoja unawafanya wengine wawe huru na wanaanza kutembea ndani ya moto.
Hallelujah.
Haleluya.
Moving into the fire.
Yaani wanatembea ndani ya moto.
And then Nebuchadnezzar said, "Didn't we throw three men?
Nebukadneza akasema, na si tulirusha watu watatu?
But now I see four men.
Sasa nawaona wanne.
And this other one looks like a son of God."
Na huyu mwingine anakaa kama mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He looks like a son of God.
Anakaa kama mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Already, God was able to stop the fire completely.
Tayari Mungu alikuwa amesimamisha moto kabisa.
He was able.
Alikuwa na uwezo.
He never stopped the fire, but he sent his presence.
Hakusimamisha, lakini alituma uwepo wake.
God may not always remove your storm, but he will come in the storm.
Mungu ataondoa dhoruba yako, lakini atakuja ndani ya dhoruba hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why the Bible says in the book of Isaiah 43 that when you pass through, when you pass through the waters, the rivers, and the fire, they will not consume you because my presence, my presence will be with you.
Isaia 43 utakapopita, utakapopita ndani ya maji mengi, maji mengi na moto, haitakuchoma sababu uwepo wangu, uwepo wangu utakuwa pamoja nawe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
The presence of God in the storm preserves you.
Uwepo wa Mungu katika majaribu inakuweka huru.
When others are being destroyed, His presence preserves you.
Wengine wanapoharibiwa, uwepo wake unakuokoa.
May the Lord preserve you in every storm that will ever come your way.
Mungu akuokoe katika hali yote itakuja njiani mwako.
And I do not know whom I'm talking to.
Sijui nanena na nani.
But whatever storm you are facing, I came to encourage you.
Katika dhoruba yoyote, nakuja nikutie nguvu.
You will not be destroyed in that storm.
Hautaangamia katika ile dhoruba.
You will not be destroyed in that storm.
Hautaharibiwa pale.
It will save you.
Itakuokoa.
The same storm destroying others, you are rejoicing in it with the Lord and saying the Lord is good.
Ile dhoruba moja ambayo inaharibu wengine, sherehekea ndani yake na Bwana na kusema Bwana ni mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Therefore then, when you are in the storm, don't look for exit.
Kwa hivyo wakati uko kwenye dhoruba, wacha kujitafutia njia ya kutoka.
Look for the presence.
Angalia uwepo.
Hiyo nataka ukikosa ingine hiyo ushike.
If you miss any other thing, get that one.
Hiyo ningetaka ushike.
I want you to get that one.
In moments of storm, don't struggle with the exit.
Wakati wa majaribu, using'ang'ane na njia ya kutoka.
Struggle with the presence.
Ng'ang'ana na uwepo.
Struggle with the presence.
Ng'ang'ana na uwepo.
The presence will create the exit.
Uwepo utatengeneza njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So they are there now.
Wako pale ndani
And they are there, in the fire.
na wako ndani ya moto.
And then the Bible says, now the same king Nebuchadnezzar, he went near and he said these words.
Na Biblia inasema, mfalme yule yule Nebukadnezar akaenda karibu na kusema,
All servants of the Most High, servants of the Most High, come out.
oh, watumishi wa Mungu aishie, Mungu mkuu, tokeni.
Hallelujah.
Haleluya.
The servanthood attracts the presence.
Watumishi wanaoalika uwepo.
The servanthood, utumishi.
Utumishi unaoalika uwepo.
If you want to see God in your moment of storm,
Ukitaka kumwona Mungu wakati wako wa dhoruba,
serve God better than you are serving out of the storm.
mtumikie Mungu vyema.
Oh, come on, somebody.
Ha, mtu.
I came to challenge you.
Kuja nikutie changamoto.
Let no storm ever stop you
Wacha dhoruba yote isikusimamishe kumtumikia Mungu.
from serving God. If you want to come out quickly in your moment of storm, serve even better.
Ukitaka kutoka haraka katika wakati wako wa dhoruba, tumikia Mungu zaidi.
Wake up better.
Amuka vizuri.
Pray better.
Omba vizuri.
Worship better.
Abudu vyema.
Give better.
Peana vizuri.
Serve better in that moment of storm.
Tumika vizuri wakati wako wa dhoruba.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he's coming and he's saying, oh servants of the Most High, come out of the storm.
Anakuja na kusema, watumishi wa Mungu aliye mkuu, tokeni sasa katika moto.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The greatest ability in moment of storm is the ability to recognize God's presence.
Uwezo mkubwa wakati uko katika changamoto ni kukuwa na uwezo wa kujua uwepo wa Mungu katika hali ile.
So I want you to know, in that very moment of the storm,
Nataka ujue katika hali hiyo hiyo ya dhoruba,
spend more time with God.
tumika muda mrefu, muda mwingi ndani ya Mungu, hata wakati wa dhoruba, zaidi ya wakati ambao uko katika dhoruba.
Spend more time with God. More than time with the storm. More than the time with the storm. Spend more time with God than the time you are spending with your challenge.
Tumika sana kwa Mungu kuliko vile unatumika katika changamoto yako.
Put your energy
Weka nguvu zako pale
in being with God.
katika kuwa na Mungu.
It will change the status of the storm.
Itabadilisha hali ya majaribu yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me mention a number of people that faced the storm and we learn a few things.
Nitaje watu kadhaa ambao walikuwa kwenye changamoto.
Then I welcome the servant of God.
Na nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the Bible is full of those good examples of men of God.
Biblia ina watu wengi, watumishi wengi katika majaribu.
In chapter number 6 of Daniel, we see the case of Daniel again, who refused again to worship or to bow down before the idol.
Chapter 6 of Daniel, tunaona Danieli tena ambaye alikataa kuinamia miungu.
And the Bible says he continued praying and worshiping God 3 days, 3 times a day.
Na Biblia inasema akaendelea kuomba Mungu hata mara tatu kwa siku.
And in that process, because already there was already an hour, rather there was an advisory sign,
Na wakati ule, na kwa sababu kulikuwa na amri imepeanwa,
some cunningness by the governors that had been done,
kwa sababu ya ujanja wa magavana,
because they wanted to trap up Daniel.
walikuwa wanataka kumnasa Danieli.
For sure, Daniel refused to worship the idol.
Na Danieli akakataa kuinamia miungu.
And so they told the king, King, you must put this man in the den of lions.
Wakamwambia mfalme, mfalme, lazima uweke hawa watu kwenye tundu la simba.
According to the law of Persia and Medes.
Kulingana na sheria ya Persia na Medi.
Once you have signed this, you like it or not, you must allow this man to be put in the den.
Unapoweka hii sahihi, upende usipende, lazima uruhusu huyu mtu aingie kwenye tundu la simba.
And for sure he was put in the den.
Na kwa hakika akawekwa kwenye tundu la simba.
But the Bible says that when he was put in the den, that the king could not sleep.
Biblia inasema alipowekwa pale kwenye tundu, mfalme hakulala.
He was not an Israelite or a Jew. He was a heathen.
Hakuwa Mwisraeli ama Myahudi, lakini hangelala.
But he could not sleep. And he prayed the whole night.
Na akalala kiomba usiku mzima.
And in the morning, he went to the den of lions.
Na asubuhi yake akaenda kwenye tundu la simba na akasema, Oh Daniel, je, Mungu ambaye unatumikia,
And he said, Oh Daniel, has the God that you serve, get that.
shika,
He said, Oh Daniel, has the God that you serve saved you?
Danieli, je, Mungu yule unayemtumikia amekuokoa?
And he said, yes, O King, live forever.
Na akasema, ndiyo mfalme, ishi milele.
The God that I serve has saved me, or rather sustained me in this storm of the den of lions.
Mungu ninayetumikia ameniweka katika ili tundu la simba.
His presence has been with me.
Uwepo wake umekuwa pamoja nami.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Servanthood attracts the presence.
Utumishi unavutia uwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
Servanthood attracts the presence.
Utumishi unavutia uwepo.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo akaondoka.
So he was taken out. Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to me.
Nisikize vyema.
Listen to me.
Nisikize.
It doesn't matter who has signed, who has agreed for you to be destroyed.
Haijalishi nani ametia sahihi, ambaye amekubali ili uharibiwe.
The minute you come out of your storm and God takes you out, He will change the law of the Medes.
Wakati dakika utakapotoka kwa ile dhoruba na utoke, atabadilisha sheria ya Wamedi.
He will change the law of the Medes.
Atabadilisha sheria ya Wamedi.
Nobody may change the law against you, but my God will change the law.
Hakuna anaweza badilisha sheria kinyume na wewe, lakini Mungu wangu anaweza badilisha.
Hallelujah. So when he came out, there was no debate.
Haleluya. Alipotoka hakukuwa na kusemezana.
There's no more law of the Medes and the Persians.
Hakuna sheria ya Wamedi na Wapasha.
It was about the living God.
Ilikuwa Mungu aishie.
We want to say in the name of Jesus, it doesn't matter.
Tukasema katika jina la Yesu, haijalishi sheria zaweza inuliwa,
Laws can come up, but the presence of God in this nation and in our lives will change any other law.
lakini uwepo wa Mungu katika hata maisha badilisha kila sheria,
Because the presence of God changes things.
kwa sababu uwepo wa Mungu hubadilisha mambo hata ambayo sheria haiwezi badilisha.
Even what the law cannot change. I want to come and let you know.
Nataka nije nikwambie,
It doesn't matter what has been agreed about you.
haijalishi ni yapi yamekubaliana na wewe,
It doesn't matter what has been agreed by your forefathers.
sijui ni nini mababa zako wamekubaliana nayo, inaweza haribiwa na uwepo wa Mungu.
That can be cancelled by the presence of God. Hallelujah.
Haleluya.
So he was taken out.
Akaondolewa
The same den,
pale pale kwenye lile tundu.
when the others were put, they were consumed in the space.
Wakati wengine walirushwa, waliliwa akiwa angani.
The same den where the presence of God preserved Daniel.
Pale kwenye lile tundu, mahali uwepo ulimuhifadhi Danieli.
When the governors were put,
Wakati magavana waliwekwa,
they were consumed before they landed.
waliangamizwa hata kabla ya kufika ndani.
God will save you.
Mungu atakuokoa.
God will save you where the others are perishing.
Mungu atakuokoa mahali wengine wanaangamia.
God will save you.
Mungu atakuokoa.
His presence will save you.
Uwepo wake utakuokoa.
His presence will preserve you where others cannot survive.
Uwepo wako utakuhifadhi mahali wengine hawawezi kuhifadhi.
I come to let somebody know.
Kwambie wewe,
Possibly some people have not survived in your family.
lakini watu wengine
You shall survive.
utaishi,
You shall survive.
utaishi
What your forefathers never survived, we shall survive because we have the presence of God.
mahali mababu zako hawakuweza kufika. Tunashinda sababu ya uwepo wako.
I came to let you know, your children will survive.
Naja nikwambie, wako wataishi, wako wataishi.
Your children will survive. What the other generation never survived.
Kwa vizazi vingine haviweza kuishi
Whatever they never survived, because we carry the presence of God.
ambacho hawakuweza kuishi. Tumebeba uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Listen to me.
Nisikize, uwepo unaobeba
The presence you carry is your salvation in the moment of storm.
ni wokovu wako wakati wa mawimbi.
Keep seeking God.
Tafuta Mungu, endelea kumtafuta Mungu, kwa sababu uwepo unaubeba
Keep on seeking God. Because that presence that you carry will preserve you and save you in the moment of storm.
utakuhifadhi na kukuokoa wakati wako wa dhoruba.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I want to welcome the man of God, I just want to mention one or two, three things.
Nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Niseme maneno mawili matatu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Acts, chapter number 27,
Matendo ya Mitume 27,
Paul is being taken to Rome.
Paulo anapelekwa pale Roma.
And when they are going to Rome, there is storm in the sea.
Anapoenda pale Roma, kuna madhoruba pale
And then there is a lot of danger.
na kuna hatari kubwa sana,
And they took everything and threw into the waters.
na wakachukua kila kitu na kurusha majini,
But still, they were still facing the danger.
lakini bado walikuwa katika hatari.
The Bible says, after many days without food, the angel of God appeared to Paul.
Biblia inasema baada ya siku nyingi bila chakula, malaika wa Mungu akamtokea Paulo na akamwambia Paulo, haleluya,
And he told Paul, hallelujah, I am going to save you.
ninaenda kukuokoa,
You shall surely be taken to Rome.
utaenda pale Roma.
And I have given you, it's only that I don't have time.
Ni ile sina muda, enda usome.
But please go and read. The angel said, I have given you everybody in this ship.
Malaika akasema, nimekupa kila mtu katika merikebu.
Hallelujah.
Haleluya.
He became the savior.
Akakuwa mwokozi.
Those that carry the presence of God become the security of others.
Ambao wanabeba uwepo wa Mungu wanakuwa wachungaji wa wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Haukuelewa vizuri.
You've not understood.
Nataka kusema hivi.
What do I want to say?
Wewe ni security ya watoto wako.
You are a security guard of your children.
Ile presence unabeba inalinda na kuhifadhi watoto wako.
The presence that you carry protects and keeps your children.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama hata nchi ya Kenya ingejua ya kwamba amani unaiona ni kwa sababu ya Mungu tu kutumia watumishi wake na kunakuwa na presence ya Mungu nchi hii.
Even if the nation of Kenya could have known that the peace that you see is because of only God using his servants and the presence of God in the nation.
Hallelujah.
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 Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
May God save your family through the presence.
Mungu aokoe familia yako kupitia uwepo.
May God save your children through the presence.
Aokoe watoto wako kupitia uwepo.
May God change your office through the presence.
Abadilishe ofisi yako kupitia uwepo.
Wherever you go, Let there be changes because of the presence.
Popote uendapo pawe na mabadiliko kwa sababu ya uwepo.
The presence you carry changes things.
Uwepo unaobeba unabadilisha mambo na ni ulinzi kwa watu wanaokuzunguka.
And it's a security to the people around you. So that I welcome the man of God.
Ninapomkaribisha mtumishi,
I've talked about servanthood as one of the things that attracts presence of God.
nimezungumzia utumishi unaovutia uwepo wa Mungu.
Number two is worship.
Pili, kuabudu.
Worship.
Kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Worship attracts the presence of God.
Kuabudu kunavutia uwepo wa Mungu.
It attracts the presence of God.
Kunavutia uwepo wa Mungu.
Worship.
Kuabudu.
The Bible says in Acts chapter number 16, verse 16, from verse 16, when Paul and Silas were worshiping God, they are in prison.
Biblia inasema Matendo ya Mitume 16 kuanzia 16. Wakati Paulo na Sila walikuwa wakimwabudu Mungu, wako gerezani, wako pale, walipomwabudu Mungu uwepo ukaja.
They are there. But as they worshiped God, the presence came. And when the presence came, the following things happened.
Na wakati uwepo ulikuja, mambo haya yakafuatia.
Number one, chains were broken.
Moja, minyororo ikakatika.
Hallelujah.
Haleluya.
Worship brings the presence that breaks the yoke.
Kuabudu kunaleta uwepo ambao unavunja minyororo.
Worship
Kuabudu
breaks the chains of bondage.
kunavunja minyororo ya utumwa,
So they broke and they were loose.
ikavunjika na wakawa huru,
And they were there.
na walikuwa pale kwa sababu ya kuabudu, uwepo ukashuka.
Because of worship, the presence came down. Number three that attracts the presence of God is prayer.
Tatu ambacho inavutia uwepo ni maombi.
Prayer.
Maombi.
Prayer attracts the presence of God.
Maombi huvutia uwepo wa Mungu.
It attracts the presence of God.
Huvutia uwepo wa Mungu.
In the book of Acts chapter number 12,
Matendo ya Mitume 12, Biblia inasema
the Bible says, when Peter was put in prison,
wakati Petero alirushwa gerezani na kulikuwa na mpango mzuri wahakikishe asubuhi Petero atatolewa nje na atauawa.
and there was a good plan to make sure in the morning Peter will be taken out and he will be executed. But the Bible says, as they prayed
Biblia inasema walipoomba katika nyumba, malaika akashuka.
in the house, the angel came down. The angel came down, and the presence was in the prison.
Malaika akashuka na uwepo ulikuwa pale gerezani, na Petero akaondolewa pale.
And Peter was out of the prison. Hallelujah.
Haleluya.
I came to let you know in the mighty name of Jesus.
Nataka nikwambie katika jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I came to let you know in the mighty name of Jesus, as you serve the Lord, as you worship God, as you pray, the presence will come.
Nataka nikwambie katika jina kuu la Yesu, unapomtumikia Mungu, unapoabudu Mungu, unapoomba, uwepo utakuja na hakuna majaribu yatakuharibu.
And no storm will destroy you. Celebrate the Lord, somebody.
Shangilia Bwana Yesu.
Celebrate the Lord, somebody.
Shangilia Bwana mtu.
Celebrate the Lord, somebody.
Shangilia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I was only preparing so that the man of God can come and continue.
Nilikuwa naandaa ili mtumishi wa Mungu aje aendelee.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Mungu atukuzwe.
So that the man of God can come and continue from there.
Ana wakati mtumishi anakuja na kuendelea kuanzia pale.
So know the three things now: servanthood, prayer, and worship.
Angalia yale mambo matatu: utumishi, maombi na kuabudu.
They attract the presence of God.
Huvutia uwepo wa Mungu.
None of us will be destroyed by any storm.
Hakuna yote wetu ataharibiwa na changamoto yote.
We decree and declare.
Tunatangaza na kukiri.
We decree and declare.
Tunatangaza pamoja na watumishi hawa.
Together with these servants. We decree and declare.
Tunatangaza pamoja na watumishi na kwa maisha yenu katika jina la Yesu, kama Mungu hakuna yote ataangamia, dhoruba, atatoka na ushuhuda.
Together with these servants. Unto your lives. That in the name of Jesus, as the Lord liveth, none of you will perish no matter the storm. You will come out with a testimony. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Wengine watawakisha moto
Others will light the fire
na hawa ndio watarambwa na ule moto wameakisha, na wewe unatoka.
and they'll be eaten by the fire and you come out.
Nasema wengine watawakisha moto, watawakisha moto, lakini watarambwa na moto, na wewe Mungu atakuomba kuinuliwa.
Others will light the fire. They will light the fire. They'll be eaten by the fire. And God to be lifted.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Under that heavy anointing, through the instructions of the man of God, I want us to bring our offerings here.
Na katika mafuta hayo makuu, kupitia na mashauri ya mtumishi, nataka tulete sadaka zetu.
I want us to bring our offering.
Tulete sadaka zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We come so that after that we invite the man of God to continue in Jesus' name.
Ili baada ya hapo tumkaribishe mtumishi aendelee katika jina la Yesu.
Oh, glory to God.
Bwana atukuzwe.
Get a good offering.
Tafuta sadaka nzuri.
Such meetings cost.
Mkutano huu una gharama.
We can stand with the man of God.
Tunaweza simama na mtumishi wa Mungu.
We can stand with the man of Amen.
Simame na mtumishi wa Mungu. Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Get a good offering so that we can continue standing with the man of God.
Tafuta sadaka iliyo bora ili tuendelee kusimama na mtumishi wa Mungu.
And I can see there is a lady here lifting up the pay bill.
Na ninaona kuna dada hapa ambaye anainua pay bill.
One can stand there.
Mmoja asimame pale, mwingine upande ule mwingine kuonyesha pay bill, na wengine pale.
Another one can stand there to show the hard bill there. And another one there. Hallelujah.
Hallelujah.
So that we can bring our offering.
Ili tulete sadaka zetu.
Amen.
Amen.
Just bring your offering.
Leta sadaka yako.
Bring your offering.
Leta sadaka yako.
Bring your offerings. Let's bring our offering. Let's give our offering before we go to the next session. Before we go to the next session.
Kabla tuende kwenye kipindi kinachofuata.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We are trying to redeem time.
Tunataka kukomboa muda.
We are trying to redeem time.
Tunataka kukomboa muda.
Because we want the man of God will come here to lead us prophetically.
Kwa sababu tunataka mtumishi wa Mungu aje atuelekeze kiunabii.
To lead us prophetically over some things in Nakuru West.
Atuelekeze kiunabii juu ya mambo fulani hapa Nakuru West.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
God bless you as you bring your offering.
Mungu awabariki mnapokuja na kuleta sadaka zenu.
Bring your offering. Bring your offering.
Leteni sadaka.
Don't underestimate such a grace that is moving under the presence of God with this man of God around here.
Msipuuze mafuta haya katika uwepo wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Just bring this a fertile ground.
Hapa ni mahali.
Bring your offering.
Leta sadaka.
Bring your offering.
Leta sadaka yako.
It's a blessing.
Ni baraka.
Hallelujah.
Hallelujah.
You partake the things that God is doing in Nakuru West.
Unashirikiana na mambo yanayofanyika hapa Nakuru West.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I want us just from there to welcome the man of God.
Nataka tangia hapo tumkaribishe mtumishi wa Mungu.
Because after that is when we shall be praying.
Kwa sababu baada ya hapo tutaomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
But is somebody blessed here?
Kuna mtu amebarikiwa?
Has somebody been blessed?
Kuna mtu amebarikiwa?
Has somebody been blessed?
Kuna mtu amebarikiwa?
Has somebody been blessed?
Kuna mtu amebarikiwa?
It is not over until we testify about the doings of God.
Haijamalizika mpaka tushuhudie kwa matendo ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now with the joy of the Lord, let's put our hands together and welcome Bishop Mwando.
Kwa furaha ya Mungu, tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe Bishop Mwando.
Is a father in this nation.
Ni baba katika taifa hili.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord. Can you lift your hands? Mwabudu Mungu kwa dakika moja. Mwambie ni asante kwa sababu ya kunilete mahali hapa. Mwambie tu ninakupenda.
Tell him that you love him.
Ninajua kuna mambo unafanya.
There are things that you are doing.
Can we use one language because of time? Yeah, we have very short time. Oh, Zarababo Zikala Yanda Rababoria Shanda. Our Father, we worship you. Our Father, we give all the praise, all the honor, all the adoration, our Father. Thank you, Lord. Thank you, our God and our Father. Thank you for bringing us here, Jehovah. Receive all the glory. Receive all the honor. Receive all the adoration, our Father. We come to declare in this ground of Nakuru West, our Father, that none is worthy to be worshipped apart you, my Father. You are the only one, our Father, who deserve to be worshipped, who deserve to be praised, our Father. Receive all the honor and all the adoration, our Father. We come to proclaim, our Father, that you are the only one, our Father. You are the only true God, our Father. You are the only one, Jehovah, who is worthy to be worshipped. Asante Baba, asante Mola wa mbinguni. Pokea sifa na upokee utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini. Amen, amen. Asante, nisaidie kuappreciate Baba wetu wa mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo na pia uwepo wa Roho Mtakatifu. Let's also appreciate the man of God, our elder, with that powerful, powerful word of God about restoration of worship, prayer, and even service, and also carrying the presence of God. Let's appreciate Bishop Hilda with a better hand for that powerful, powerful word of God. We also have the fathers here.
Nilikuwa nimesema nipewe majina ya chairmans, lakini tumechelewa. Lakini all the chairmans, we love you, we honor you, we appreciate you. Thank you for joining together with Reverend Kibichi to be able to make sure that this meeting is a success. Thank you then our father, Bishop Omolo. Bishop Omolo is our father in this nation. Let's appreciate him. They have done great work. And also Apostle Kibe, or Bishop, whatever we call him. Well, I used to call him Apostle because he has an apostolic work. Let's appreciate Bishop Kibe with a better hand, together with Mama and all the servants of God, all the chairmans. Nyinyi wote tuna Bishop, and also we have Elder Bishop Sigei together with us. She's an elder in this city. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya wazee wote wa mji. Mungu awabariki sana. Tachukua muda mfupi sana, tuko hapa kwa madhumuni ya kuinua madhabahu ya sifa, the altar of praise, the altar of praise. That's why we are here. We are raising a generation of true worshipers, watu wale watakaoabudu katika kweli na katika roho. Siku moja mwanamke Msamaria akakutana na Yesu Kristo. We can have our seat. Thank you, men of God. I'll just be very brief, alafu nitawaita. Then we are going to pour the anointing and declare that ya kwamba we have raised an altar of worship. Problems zote ambazo tuko nazo, every defeat, every spiritual defeat we encounter in life is a result that the altar of praise has grown cold. Hiyo ndio sababu kubwa that ya kwamba madhabahu ya sifa yamepoa. Hata kabla mtu aingie kwa dhambi, hizi dhambi za usherati, za madawa ya kulevya na mambo mengine, hayo ni matukio ya mwanguko, lakini mwanguko ulitoka wakati madhabahu ya sifa ilipopoa. Sasa tunapoona dhambi, dhambi is just a manifestation of the fall ambao mtu alianguka, lakini mwanguko mkubwa ni kule kubomoka kwa sifa, the collapse of worship. Hiyo ndio dhambi kubwa, wakati watu wanatoka katika kumwabudu Mungu. Na defeat zote za kiroho tunapokea, wapendwa, hazitokanagi kwa sababu ya unyonge na udhaifu wetu ama viwango hata vyetu vya maombi. Inatokana kwa sababu tumetoka, Kizungu inasema drifting, tumetoka katika zile sifa za kweli. Na siku moja mwanamke Msamaria akakutana na huyu Bwana Yesu Kristo na akamuuliza, kwa nini nyinyi Waisraeli, katika Yohana 4 na pale 19, kwa nini nyinyi Waisraeli mnasema ni lazima tuabudu katika Jerusalem na baba zetu walitufundisha ya kwamba tunaweza abudu katika mojawapo ya hizi milima? Akawaambia, nyinyi Wasamaria mnaabudu kile ambacho hamjui. That is what we call the false worship. Na hii ndio mwanzo wa mwanguko, na defeat zote ambazo tunapokea zinaanza kutoka hapo. Sijui Wasamaria walitereza wapi, wakaingia katika false worship, na Yesu akataka kuwasahihisha, akawaambia kwamba mnaabudu kile ambacho msichokijua, kwa sababu uabudu wa kweli uko katika Waisraeli. Lakini nasema hivi, mama, nisikie na unielewe vizuri. Wakati unakuja na ni sasa, waabudu wa kweli watamwabudu katika roho na katika ukweli. Na hao ndio Baba yangu anatafuta. Mpaka siku ya leo kuna waabudu ambao Baba anatafuta. Siku ya leo kuna a sound of worship that God is waiting to hear. There is a sound that change destiny. There is a sound that bring the presence of God. It's a sound of a true worship ambao anatafuta. Na hiyo ndio Wasamaria walikuwa hawana. Na akasema wakati watakuja, these are the times ambazo we need to go back and restore the altar of worship. Unajua kile kimesababisha shetani ionekane kama ana nguvu, kama ana uwezo, na kama sisi ni watu wa kuhurumiwa, na ni kama Mungu wetu hana uwezo. We are at the mercies of the devil. Kile kinasababisha hivyo ni kwa sababu tumetoka katika sifa, because worship create a ring. Tumeambiwa hapa habari ya service ambazo zinasababisha tubebe hiyo worship.
Presence ambayo inatakikana kwa sababu ya worship, prayers ambazo zinatakikana, kwa sababu hiyo ndio shetani aliondoa na akaangusha sifa na tukakuwa watu wa kawaida. Nataka kusema hivi that ya kwamba the freedom and the victory are sustained by the pure worship and praise. The victory that was attained on the cross. Because we are not looking for the victory. The Bible says 2,000 years ago, he died on the cross. 2,000. Victory hiyo ambayo alikuja akapatiana pale Calvary. Akasema, "All is finished. Everything, everything concerning your life. Everything. The battles you are going to fight, the battles you are going to win, the challenges that you are going to face." Maandiko inasema on the cross akashinda hizo vitu zote, akatupatia ushindi, akatupa mamlaka, akatupatia uwezo and give us that victory. But now, brethren, the problem is here. We were not able, or sometimes we are not able to sustain that victory that Christ gave us when he died on the cross 2,000 years ago. That healing, when he said all is finished, hiyo ni kuhusiana na mambo yako yote, mambo ya maisha yako alishughulikia pale msalabani. Habari ya umasikini na magonjwa alishughulikia msalabani. Wapendwa, kile kinafanyika ni ya kwamba hiyo ushindi upokonywa katika maisha yetu. Na tutakapoinua tena madhabahu ambayo tumekuja kuinua, madhabahu ya sifa katika mioyo yetu, katika kusanyiko kongamano zetu, tutakapoinua madhabahu ya sifa, tutaweza kudumisha ushindi ambao tunatembea nayo. Aliposema, "Enendeni," hakututuma kama watu wa kuhurumiwa. Wakati alisema, "Go, I give you power and authority." So we have power and we have authority when we are sent. And that authority that we are given ndio tunanyang'anyagwa kwa sababu ya madhabahu ya sifa kubomolewa. Na kila wakati Waisraeli walipokuwa na madhabahu iliyokuwa bora ya sifa, waliishi katika ushindi. Maadui zao waliogopa kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wamebeba. Hiyo tumeambiwa presence ya Mungu. Na presence hiyo inatokana kwa sababu uko katika the true worship, unaabudu katika njia ambayo inampendeza Bwana. Na ukidumu katika sifa hizo, kama vile alikuja kwa kina Shadrach, Meshach and Abednego kwa moto, hivyo ndivyo anakujaga katika maisha ya kila mtu. Maana yeye huketi katika sifa za watu wake. You are enthroned in the praise. You are the only one that the Israel will praise, because you are enthroned in the praise of your people. Hapo ndipo unawekwa. Hivyo, kwa hivyo mtu akirudi katika sifa za kweli, hulete mbingu katika maisha yake. Hiyo ndio inaleta tofauti. Tofauti yako na watu wengine sio fedha, sio mambo uliye nayo. Tofauti ni uwepo ambao umebeba kwa maisha yako. Hata Musa akasema, kama huendi nasi, he was desiring that presence. If thy presence does not go with us, we will not come out of this place. What to make a distinction between us and other people? Ni nini? Tukinunua mashamba wananunua, tukinunua magari wananunua, tukijenga manyumba wanajenga, tukisomesha watoto wanasomesha. Nini italeta tofauti kati yetu na hao? Ni nini kitaonyesha kwamba sisi ni tofauti na watu wengine? Si ni uwepo wako ukiwa pamoja nasi? It is when you enthrone in our life, that's what will bring a difference. Na hiyo ndio shetani anajua that when he's enthroned in your life, hakuna mambo huwezi kushinda. Hauhitaji hata kuwa na pesa kwa mfuko, ukiwa na hiyo uwepo, ukiwa na hiyo glory, it is a magnet that attract everything when you walk with that presence. Hii hakuna kitu haiwezi kuvuta kwa maisha yako. Na shetani anajua hawa watu wakitembea na uwepo huo, hakuna kitu. And so for us to maintain that victory that was attained on the cross 2,000 years ago, because that's what we need. Hiyo ndio tunahitaji peke yake. We must raise an altar of praise. Na ndio tuko hapa na wachungaji na mababa na kila mtu, tumeitwa hapa Kaptembwa tupigane na maroho ambayo imepigana Kaptembwa, kile kimepigana na madhabahu ya Kaptembwa, Kile kimenyamazisha madhabahu ya hapa, ya kwamba watu waweze kugandamizwa, watu waweze kudhoofishwa, watu waweze kuzuiliwa. Ndio tunakuja kuambia madhabahu hiyo inyamaze in the name of Jesus. Ndio Nakuru West iweze kufikia zile zingine, iweze kuwa kama zile zingine. Sitaki kumention Nakuru gani, but kulingana kile mnajua, mnajua kuna pande hii iko chini kidogo. Let's speak the truth, brethren, so that we can be able to deal with the issue that is here. There is a problem in Nakuru West, and we are not afraid to say so, because we are here, we want to confront that issue. And that issue, to confront that issue, we need to raise an altar. Hata wakati Elijah alipokuta ya kwamba the Israelites wamegandamizwa na wamewekwa chini, he repaired the altar of worship and praise. Alijua the problem is the altar. When the angel met Gideon, and Gideon, they were oppressed by the Amalekites for 7 years, na hawakuwa na kitu yoyote. The angel akamkuta Gideon, akamwambia, "How are you, mighty man of valor?" Gideon akasema, "What kind of greeting is that? If God is with us, where are the miracles? Where are those miracles? Why are we in this kind of a situation? Why is the enemy seem to have an upper hand over us?" Malaika akamwangalia, akasema, "Go with that might that you have. You don't need anything else. Nakuru West, you don't need anything else. It is you, God has already deposited what you want to be able to be on top, to be able to conquer in your generation. You have everything, everything. Haukuletwa hapa ukiwa empty, haukuletwa hapa ukiwa utupu, uliletwa kama ukiwa loaded na kile ambacho kinatakikana kwa wewe kuambukiza na kuweka ugusho katika kizazi chako. Kwa hivyo ni nini shida, Gideon? Kama ni hivyo, niko na uwezo wote, niko na mamlaka yote, basi kwa nini maadui wana mkono uliye juu juu yangu? Malaika akamwangalia tena, akamwambia, "Go with that might." We are here Nakuru West, not to bring to you arms, not to bring to you money, but just to remind you, go with that might that you have. Go with that might that you have. You don't need anything else. You already have it. You are wired for this generation. You have those deposits in your life when God brought you to this planet. The only thing that you need to deal with is the altar. Malaika akamwambia Gideon, "Your problem is in your father's house. Go and bring down that idol altar. That altar. That's what is oppressing you. There is a problem in your worship. Gideon, there is a problem in your worship. There is a false worship in your life. There is a false worship in your father's house. You can never have an upper hand with this kind of worship. You must bring it down." Na wakati Gideon aliambiwa shida kumbe ni niko katika false worship, aende angushe hiyo madhabahu. Alipofanya hivyo, it was over. It was over. Hakuna kitu aliletewa, aliambiwa enda tu ukabiliane. Leo tuko hapa na wazee hawa kufanya jambo moja, tunataka kubomoa madhabahu ambayo yamenena. Hiyo peke yake ikiangushwa, kila mtu ataenda njia zake na kila mtu ataenda kupata ushindi wake, kwa sababu ni vitu ambavyo huinuka na hufinya watu. So what does worship do? Andika five things alafu niite wazee. What does worship? Tumeambiwa tutembee na uwepo huo. And I give you five things ambazo zitakusaidia za worship. When we raise a powerful altar, it helps us to move forward with courage. Gideon, what the thing that you need is to move forward with courage. Gideon was a coward. Alikuwa pale, lakini alikuwa na uoga. You can see yale mambo malaika alipelekana na yeye, ndio Gideon akubali kwenda, kwa sababu alikuwa anaogopa, alikuwa anaona hana uwezo. So ili niweze kushinda katika vita, Na niweze kusonga mbele pasipo kuogopa. Lazima kuwe na madhabahu ambayo inanitia moyo, inanitia nguvu. There must be an altar that is pushing you, that is empowering you. You know the reason why men build altars or others goes to diviners and to witch doctors? Ni kwa sababu wanataka a spiritual backing. And a spiritual backing can come from an altar. Whether it's a demonic backing or is a godly backing, it must come from a certain altar that is propelling you, that is pushing you, that you can be able to go forward. Kwa hivyo Gideon lazima pawe na kitu ambao inamsukuma, na propeller ya kumsukuma aweze kwenda mbele ni madhabahu. Akaambiwa kile kinasababisha usiweze kwenda, inua tena Gideon na utaenda ukishabomoa hiyo. So one of the things that for me to go forward, na ndio Jehoshaphat akaambiwa, just raise all, bring up singers, bring them in front. The singers waende. Na walipokuwa wanaenda mbele, Mungu akapigana na adui. Mungu akanyamazisha adui. Maandiko yanasema God ambush the enemy, na Waisraeli wakapata ushindi. It is when the worshippers were going forward, praising and lifting up the name of the Lord. That is a true worship. It brings the presence of God in your life. There are demons that cannot stand in that presence of God. Hawawezi hata wakifanya namna gani. Hata shetani anajua kuna mahali ambapo hawezi ingia, na kuna mambo yanaweza sababisha maadui wako waweze kutetemeka. Mungu akaambia wana wa Israeli, siri ni hii, siri ni hii kubwa, that you can find it in the book of Exodus 34. I don't know if I can take it. I'm trying to save time tuamke tuweze kufanya kile kilitulete. But just allow me to read this one scripture only and mention the five things we do what brought us here. We want to raise this altar. And we are trusting Nakuru West will never be the same again. Amen. When altars are lifted, mahali panageukaga na kugeuka. 34 of Exodus, verse 24. Let me start from verse 23. Three times in a year, all your men shall appear before the Lord, the Lord of your God. Three times in a year, all your men shall appear before the Lord, the Lord God of Israel. That's where we have appeared in this school as Nakuru West. We have appeared in this. This is a place that God has chosen for us at this time. Because the pastors have come together and God spoke to them that they may bring the meeting here. So this is an altar we are raising in this place. I believe hata watoto wa hii shule wataokoka. Madhabahu hii tunainua hapa. It is not a coincidence that we are here. You don't know how God works. There's no coincidence. There is a divine purpose. A divine purpose kwa sisi kuwa hapa. Kile tunainua kitafanya mambo makubwa. Verse 24, I'll cast out the nation before you and enlarge your borders. Neither will any man covet your land when you go up to appear before the Lord your God three times in a year. Listen what God is saying. When you come to worship, this was about to worship, where they were to go and worship God. That when you come to worship me, I'll cast out all the nation before you and enlarge your borders. Neither will any man covet what belongs to you when your men appear before me three times a year. That was an insurance that when you go to raise an altar of praise, and we are here to raise an altar of praise. Mungu akawaambia, mtakaposimama mkuje kuinua madhabahu hayo, ninawaambia hivi, nitafukuza mataifa. Hapa kuna mataifa yanafukuzwa. Kuna vitu vinafukuzwa kwa maisha yako, whether unajua ama haujui. There is something that is happening. And these are the very things sometimes we are not able to understand vile Mungu anafanyaga kazi. But he instructed the children of Israel that when you go to appear before me three times a year, I'll drive out the nation. I prophesy to each and every one of us, whatever have been standing on your way, may the Lord push it aside. May the Lord push it away.
As you continue to soldier on, as you continue to pursue your dream and your vision, whatever hinder you from reaching to the place where God wants you to reach, whatever militate against your life and your dream, may the Lord push it away. Na akawaambia leo nitasukuma, kuna mambo nitafukuza, kuna mataifa, these were nations more stronger, they were so strong, eh? But I'll push them away. I'll expand the court of your territory. I prophesy to you in this altar today that we are lifting today, we are raising this altar. May the Lord expand the court of your territory, your financial territory, your financial territory. May the Lord expand them now. Kile kinasababishaga pesa zako haziongezeki, mipaka yako ya kifedha yanakuwa yamesinywa, tunasema ya kwamba tunapomwinulia madhabahu kama wachungaji wa Nakuru West, tunatangaza ya kwamba mipaka hiyo ipanuliwe. Watu waliofanya kwa 1,000, 5,000 waingizwe katika kiwango kingine, wasukumwe katika kiwango kingine. Watu walioonekana ni hohehohe na hawawezi kwenda pahali yoyote, tunatangaza mipaka ya finance iweze kusukumwa mbele. I will enlarge the court of your territory. All of us, we have a territory. May the Lord expand that territory. May the Lord expand the borders. You have no ability to be able to expand those territory, but there is one who can expand the territory for you. His name is the Lord of Lords. His name is Jesus. He is well able. He can push and expand your territory, your financial territory. The territory of favor can be expanded. The territory of honor, honor. You live without honor. People don't honor you. People don't honor the grace in your life. But God can expand the territory of your honor. Blessed be the name of the Lord. So he said, this thing will happen when you just come to appear before me. And it's unfortunate sometimes we don't, another, the greatest problem in life sometimes is not, limitation does not come because of the things we lack, because those things can be there. Lakini the greatest limitation is when our sight becomes dull, that we are not able to see, even when the opportunity is there. Your eyes can be blinded. The God of these ages, he blinds the eyes of the people that they may not be able to see. And that's why David prayed and said, oh God, open my eyes. Open my eyes. Sasa sema Nakuru West wamesema weke mkutano kwa shule, hii shule mnajua ni akina nani na wamekubali muweke hapa. Hauwezi ona muujiza peke yake hata pasipo kusema kitu ingine. Kwani watu wanataka kujua muujiza ni gani? Eh? Na kujua Mungu ako na mpango usiokuwa wa kawaida, sababu anafanyaga kazi kwa njia hiyo. And that's why so the Bible says, then I'll give you the land. I'll give you the land. Because umetokea mbele zangu na kuweza kuabudu. Eh? So one is that praise help us to move forward with courage. Number two, praise will raise us above our enemy. The enemies will be there, but they just need a praise to raise you up. That true worship raises people up above their enemies. Si kusema maadui wataondolewa, hakuna siku maadui wataondolewa, lakini ni wewe utainuliwa. Maandiko inasema when it comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise you a standard against him. Kwa hivyo kila wakati unapo encounter maadui, kuna kiwango unainuliwa, kuna kiwango inainuliwa. Mtu anakucholea, anakupangia vile atakumaliza, anapokuja anakuta huko kiwango, anakuta huko kiwango, anakuwinda kwa ndoa, unakuta umeinuliwa kiwango, anakuwinda kwa watoto waingiza kwa madawa, anakuta wameinuliwa kiwango. The Spirit of God will raise your standard against your enemy. I prophesy to you today, may the Lord raise you above all your enemies. All your enemies. May the Lord raise you above, because he's well able and he can raise you. Hautaki kujua kupigana vita, unapaswa tu unainuliwa kiwango. Anakuja mtu kama mwando aliye na nguvu kukuliko, unainuliwa kiwango. Watu wanakuja na mitindo yao, unainuliwa kiwango. Mungu anainua marriage yako kiwango.
Hauna pesa, hauna zile vitu wako nazo, lakini hawawezi pata mke wako, hawawezi pata mume wako. Kuna viwango vinainuliagwo. Kama si hizo viwango, wapendwa, hatungekuwa hapa, tungekuwa tumenyamazishwa, tungekuwa tumemalizwa. Lakini kile kilizuilia adui, kuna yule anainuaga kiwango. Ni kweli watakuja kama gharika, watakuja na vitu vyote, lakini kuna Mungu anainuaga kiwango. I've seen God lifting people and I've seen God lifting me a standard. Mpaka watu wanashindwa kwa nini hakukufa, bado wako. Aliinuliwa kiwango, aliinuliwa kiwango. Na number 3, praise will put your enemies in panic. If you want your enemies to be in panic, you only worship God. Ask Rahab in Joshua chapter 2, verse 8 to 11. Rahab anasema, when our men of war, our brave men, our champions, when they heard of your God, they didn't see him, but when they heard of your God, there is a way you raise a standard in worship and in praise. You raise it high that even the enemy who hear your relationship with God, they'll go, they'll just run away from you. But our men of war, they fainted. They fainted. They could not be able to carry their sword when they heard about of your God. Na hapo ndipo the spies walijua kumbe Mungu ametupatia Jericho. Walikuwa wanaogopa. Walikuwa wanasema kuna miungu. Walisema kuna mafarasi, kuna magari ya vita, kuna kuta zinafika mbinguni. Nani ataweza kupigana na Jericho? Wakaambiwa na Rahabu, sikizeni, wanaume hawa walizimia zamani. Waliposikia Mungu wa Israeli waliweza kuzimia. Wakati mwingine unaogopa watu waliyezimia, hawawezi inua mkuki kwa sababu wamesikia Mungu ambao unatembea nayo. Si utembee na Mungu huo. Walk with that God. And that's praise that lift you to that high level and make your enemies. Na Mungu akasema, nitatuma utisho, nitatuma utisho kama mtaniabudu, kama mtanipatia sifa, nitatuma utisho uweze kuwatangulia, that ya kwamba utisho wangu utanyamazisha watu. There is panic. God can send it. Even now, ukutaka kwa barabara unatembea usiku na kuna mtu aliulio pale na kuna mtu anauliwa baada umepita hapo na unasema nimepita tu hapo na nikasikia wameua mtu. Nini ilifanyika? Kuna utisho ulikutangulia ukafukuza watu, na wewe ukakuja, ulipoondoka wakarudi, wakasikia kuna presence imeondoka, na wewe ndio ukakuta ukasikia kwamba nilipita tu saa hizo na wakaua mtu. Nilipita tu wakati huo, gari ikakuja ikafanya ajali na watu wakakufa, watu kadhaa. Wewe kwa nini haukukufa? Kwa nini haukupigwa? Ni kwa sababu kuna utisho baada ya kumwabudu Mungu. Na naamini kuna utisho utaenda mbele zenyu kutokea siku ya leo. Praise bring restoration. We don't have time of that. Praise will bring establishment. Let me finish by saying so, that praise will bring establishment. Whatever we desire is to be established. But when you are praising God, there is an establishment inawekwa kwa maisha yako ya kwamba wewe hauwezi kuondolewa mahali ambapo Mungu amekupanda. Mungu anakupanda, kuna kuja dhuruba ya mawimbi kama vile inavyosema katika Proverbs chapter 10 and verse 25, that when the wind has passed, the wicked will be no more, but the righteous will be a firm foundation. That is how we are established. Tunapofukuzwa kwa kulipa nyumba na kufungiwa nyumba, tunafungiwa pamoja, inaitwa kisulisuli. Na kisulisuli kitatukuta sisi wote. Wote tutakutwa na hiyo kisulisuli. Wengine watabebwa na wengine watakuwa established. Karo ya shule tunafukuziago watoto pamoja, lakini hatuko sawa. Hatuko sawa. Hata kama tutafukuziwa sababu ya school fees, we are not the same. Hata kama landlord atakuja atufukuze, we are not the same. Because kuna wale ambapo kisulisuli kinapotuzungusha sisi wote tunazungushwa. Sikusema ya kwamba uwepo wa Mungu utatutoa katika dunia ya kawaida. Tutakuwa katika dunia ya kawaida, changamoto za kawaida tutakutana nazo kama watu wa kawaida.
Lakini kuna kitu kimoja katika maandiko inasema, itakapopita upepo, wale wenye haki watakuwa msingi ulio imara. Kesho watasema ni huyu alifungiwa nyumba, ni huyu watoto wake walifukuzwa shule, ni huyu ambao alikuwa hawezi kulipa kodi ya nyumba. Imefanyikaje leo? Na anaonekana kwamba ako juu ya wale watu wengine. Bado unaendelea mpendwa, unaweza kuwa hauna hiyo, lakini Mungu amekushika na anaweza kukudhibitisha. Leo ndio tunakuja kuinua hiyo madhabahu siku ya leo. We are here to restore that altar, that ya kwamba tuweze maadui zetu waweze kupigwa na hiyo kimako na waweze kuondoka, hiyo panic, hiyo utisho wa Bwana ukatembea pamoja nao, na kila kitu ambacho kimesimama kwa barabara yako Mungu akakiondoa. Blessed be the name of the Lord. You can stand on your feet na usonge hapa mbele, songa tu hapa mbele. We just want to raise this altar. We just want to speak the word of God. Nitaomba wazee wote, all the fathers of the land wako hapa, and we are here. Tutashika that anointing oil and we shall declare, we shall declare. Si kwa dakika moja wanapokuja, siuende mbele za Bwana, mwambie Bwana ya kwamba siku ya leo unataka kuondoka pamoja na yeye. Siku ya leo unataka kuona mkono wa Bwana. Anza kunenea milango ya Nakuru West, itangazia kwamba e milango, inueni vichwa vyenu juu. Lift up your head. Lift up your head. You gates of Nakuru East, Nakuru West, we come to prophesy to you. May you lift up your head. May you lift up your head. Kile ambacho kimepigana na watu wa Mungu, kile ambacho kimesimama kwa miaka mingi, kile ambacho kimezuilia watu, kile ambacho kimedhoofisha watu wa mji huu, wafanyabiashara wa mji huu, kile kimepigana nao, kile kimegandamiza makanisa ya mji huu, ndio tunakuja kukitangazia ya kwamba lazima kifungue milango. Kile ambacho kimesababisha watu wasifike katika maeneo ambayo Mungu anataka, kile ambacho kimepigana na makanisa, kile ambacho kimefukuza the destiny pillars katika makanisa, today we are here. We are here to watch you over the powers, over the forces of darkness. Just tell God, oh God, bypass me now as you come to bless your people, as you come to touch your people. Want to declare now, tell Nakuru West to open our door. Mwambie Nakuru West, fungua milango yako, fungua milango yako. Kila mlango uliofungwa, kila mlango wa fedha, kila mlango wa mali, kila mlango uliofungwa hapa Nakuru West, maneno yote yananenwa katika anga za Nakuru West, maneno yote ambayo yamesimama katika anga za Nakuru West, leo tunakuja kutabiri, tunakuja kunena ya kwamba Nakuru West, mlango wako utafunguka, utabaki kama unafunguka kupokea utajiri wa mataifa, kupokea utajiri wa mataifa. Nisikie Nakuru West ya kwamba wewe lazima ufunguke leo, lazima ufunguke leo. Waliofunga milango yako, waliotangaza watu wako hakuna mahali wanaenda, hakuna mahali watafika. Tunapigana na kila maneno ambayo yanasimama, tunapigana na maneno ya maagano, tunapigana na kilio cha damu ambayo inamwagika katika Nakuru West, kile ambacho kimenajisi, kile ambacho kimeweka najisi, kile ambacho kimeweka najisi katika mchanga wa Nakuru West, tunakinenea. Una mchanga, una mchanga kidogo, nataka uweze kutabiria. You can slow the keyboard. You can slow the keyboard. Just make it softly, softly, very softly. We bring the presence of God. You can just pick a little soil from the ground. I want you to speak to that soil. I want you to prophesy. Na uambie kwamba wewe lazima mlango wako ufunguke. Wewe lazima mlango wako ufunguke. Lazima tutakutangazia ya kwamba kile ambacho kimekuzuilia, kile ambacho kimesababisha uzao mapesa, leo tunakuja kutangaza ya kwamba Nakuru West hautazaa mapesa, hautazaa mapesa. Kilichopiga Na wafanyabiashara, kimepigana na watoto waliozaliwa katika Nakuru West, wale ambao wanakaa katika Nakuru West, kile kimepigana nao na jina yoyote kinaweza kujiita, leo tunakitangazia. You have to lift your head. You must lift your head. You must lift your head. Makayanda rabaporia, Jehova ramashika na yanda. Tangaza, takasa mchanga wa Nakuru West, takasa sasa, takasa sasa, na utangaze ya kwamba kila uchafu ambayo inachafua, kila takataka, kila ukahaba, kila umwagikaji wa damu, kila abortion ambayo inafanywa mahali hapa, kila kilio cha watoto wachanga waliokuwa aborted, Baba, tuko hapa leo, tuko hapa kutangaza, tuko hapa kuomba tena, tukiwa mbele zako Bwana, tuko hapa kutangaza nguvu zote za giza, uwezo wote wa giza, mamlaka yote ya giza na chochote ambacho kilitawala Yabakoda na Bafana Makayanda Rabaporia Jehova Ramashika na Yanda Kimarabaporia Shanda. Arise, our Father, arise, our Father. Oh God, let the doors be open now. Let the doors be open now. We come to prophesy to this land of our Father. Oh God, the doors of this land will be open, our Father. Every blood of our Father that have been shed, our Father, in this land of our Father, that defile the land of our Father, we repent, our Father. We pray, we pray, our Father. Have mercy, Lord. Mercy, Lord. Mercy, Lord. Makayanda Rabaporia, Jehovah Ramashika Layanda. Have mercy, mercy, my Father. Forgive us, our Father. Wash us and purify us, our Father. Kabla tumwage mafuta, tungeliomba Baba Bishop Omoro aweze kutuongoza kwa ombi la toba, and then tutaendelea kutoka hapo. Give him a microphone. Yeah, just here. Let him offer a repentance as he pray because of the land.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, Lord of glory. Father in heaven, we thank you, Lord, for this day. And we come, Lord, before you, oh Lord God of glory, on behalf of this nation, on behalf of this city, on behalf of this city of Nakuru, Lord, as we stand upon the soil of Nakuru West. Father, we acknowledge, Lord, that we are guilty as charged, O King of glory, because we have not done as we ought to have done, Lord. We have not walked the way we ought to walk, oh God. We are found guilty. We have not prayed as we ought to pray. We have not believed as we ought to believe, Lord. We stand before you guilty as charged. And Lord, we want to repent in the name of Jesus. In this day, Lord, on behalf of our children, on behalf of our wives, on behalf, Lord, of our fathers, on behalf of our forefathers, and those, Lord, who stood before you and they did not do what they ought to have done. And this land, Lord, has been defiled. Lord, this land has been defiled. Lord, this land has gone the wrong direction. And now, Lord, we return, Lord of glory, to stand in the gap in the mighty name of Jesus on behalf of your people as the Church of Jesus Christ. And Lord, we call upon your holy name. And we say, Lord, we are guilty. Forgive us, Lord. Forgive us, Lord. Hear our cry in this day. Forgive us, Lord. Wash away our sin. Take away our iniquities. Oh, God, restore us, O King of glory, to your favor. Restore us again, Lord, to your word. Restore us again, Lord. We stand as a clergy. We stand as a priesthood. And Lord, we come, the Lord, we may be reconciled even to you, Lord, that our land may be healed. You say in your word that if my people that are called by my name shall humble themselves and repent, turning away from their wickedness. We repent from our wickedness. We repent from prayerlessness. We repent, Lord, from boasting, being and walking in the flesh. Lord, when we ought to have gone after you, Lord of glory, we return today.
On behalf of our city. We return today on behalf of the Church of Jesus in Nakuru, and we say, forgive us, forgive us, Lord, forgive us, Lord, wash us, Lord. Let the blood of the new covenant, let the blood of Jesus that speaks of better promises, that speaks of better things than the blood of Abel, let him, Lord, wash us, let him, Lord, cleanse us, let him take away our reproach. Oh God, take away our reproach. Take away our reproach. In the sight of men, we have become a laughing stock because we are guilty, oh Lord. Forgive us, oh Lord. Forgive us, oh Lord. Forgive us, oh Lord. We come repenting today. We come repenting today, turning away from our wicked ways. Lord, receive us. Receive us, Lord, into your grace. Let the grace of God be released over our lives today, Lord. Heal our land. Heal our land. Heal our land. Heal our land. Oh, Lord. Heal the priesthood. Heal the priesthood. Reconcile us again to yourself. Hey, we return. Tumerudi Bwana. Tunarejea tena. Baba, tumekuwa na makosa. Tumepatikana na makosa mbele zako. Oh God. Oh God, tumerudi. Tunarejea tena. Msamaha wako Baba juu yetu. Utusamehe na turejeshe na utuponye. Ponya nchi yetu. Ponya tauni yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Let's have our mother, Bishop Segenyi, to come and pray for our families, and then we shall raise an altar. There's mic there. Yeah. Nataka anapotuongoza katika kuombea jamii, nataka utataja watoto yako, utataja mume wako, utataja mke wako. Kama we ni kijana ama mtoto uko hapa, utataja wazazi wako. Tunataka kuombea familia, na tunasema ya kwamba tunatangaza mwamko mpya, mwanzo mpya, na tunasema ya kwamba watu hatafinywa na umasikini na uchochole na ukosefu. Tunatangaza majira mapya katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu. Mungu wa majeshi, Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa takatifu, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Tunasema wewe ni Mungu ambaye haushindwi. Baba, kwa mpango wako katika Genesis, ukasema mume na mke ukawapea mamlaka ya kujaza katika ulimwengu huu, kujaza watu Baba yetu. Lakini kwa sababu ya dhambi zilizofanyika, tumekosa kutawala mchanga huu, tumeshindwa kutawala nchi hii, mamlaka yetu imechukuliwa. Ninasimama kama mama, tumbo ambaye inabeba uzao. Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, nikitubu kila dhambi kwa sababu ya jamii zetu. Kama mama, Mungu wetu, tumebeba watoto na uchungu, tumebeba watoto bila kunyenyekea, tumebeba watoto na matusi Baba, tumebeba watoto tukaona tukaweza kujitawala kama wamama. Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, nimetubu kwa niaba ya wamama, nimetubu kwa wamama wote, nimetubu nikisema Jehova, ukasema tuwe wanyenyekevu, na kwa sababu tumezaa kwa kiburi, tumezaa bila kukujali, tumezaa bila kujua Mungu, wewe ndiye ulisema tukanyenyekea waume wetu. Watoto ambao tumezaa Bwana wamebeba mbegu ya uchungu, wamebeba mbegu ambaye Bwana, wasichana wetu siku hizi hata hawataki kuolewa. Katika jina la Yesu Bwana, tunakataa Mungu wetu, tunabomoa haya madhabahu ya kwamba wasichana wetu wataolewa na kunyenyekea, wataolewa na kutii wazee, wataolewa na kuzaa watoto ambao watabeba mbegu ambaye ni mbegu nzuri, ambaye si ya usherati, ambaye si ya ulevi, ambaye si ya kufanya mambo, kukopa mitindo ambaye ni ya ulimwengu. Mungu wangu, neno letu linasema we do not conform ourselves to the things of the world. Watoto wetu Mungu wetu wameconform to the ways, wanavaa njia mbaya, wanatembea uchi, wanafanya mambo mabaya. Mungu wangu, Baba yangu, tunasema Utusamehe, tusamehe kama wazazi, tusamehe kama mama, tusamehe Mungu wetu, hatujawacha mitindo mzuri. Tumeonyesha hao watoto ya kwamba Mungu wetu wanataka kuishi vile wanataka Bwana. Tunadai siku ya leo watoto wetu watanyenyekea, vijana wetu watanyenyekea. Mungu wetu, Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe unasema ya kwamba watoto ni mishale, na ni mishale ambaye Baba itaenda maundoni. Tusaidie Mungu wa majeshi, watoto wetu siku hizi Baba, angalia, hawaheshimu wazazi. Tunaomba tukisema, Mungu wa majeshi, wape heshima, wape kuogopa, wape kutulia, wape kunyenyekea, wakijua Mungu wetu unasema watakuwa tuna maisha mazuri ikiwa watatii wazazi na kuwatembelea na kuwaona wanafaa, katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, nimetubu dhambi, nimetubu makosa, nimetubu kiburi, nimetubu Baba, katika jina la Yesu, nikisema ya kwamba Jehova, saidia watoto wetu. Wengine hata hawataki kusoma, wanatumia pesa mingi, lakini wakifika kule wanaingia mitindo mibaya. Mungu wetu, Baba yetu, tunatubu dhambi, tunatubu dhambi, tunasema utusamehe kama familia, kama wababa na mama. Nyumba zetu zimekaa uchungu, heshima imekosekana. Baba haheshimu mama, mama hanyenyekei baba. Katika jina la Yesu tunaomba unyenyekevu. Baba, mbegu mbaya ambayo tumewachia watoto wetu ndio inawasumbua. Tunaomba Bwana tuka change patterns. Tuliambiwa tubadilishe mienendo yetu ya watoto wetu, nao Bwana watatembea kwa njia inayokupendeza. Mungu wa majeshi, Bwana, tunakulilia leo, tukiharibu kila mitindo, tukiharibu kila midomo ambayo iliongea kwa watoto wetu ya kwamba hawataendelea, ya kwamba hawatasoma, ya kwamba hawatatawala. Mungu, tunasema Bwana, tunawaleta kwa miguu yako. Jehova, utaponya West. Tunakataa ya kwamba watoto wetu hawatakimbia kwa barabara wakitenda vita, wakileta vita, wakishika mikuki, wakishika mapanga, kwa sababu wazazi wamewafundisha. Tunakataa Bwana, tunaenda kufundisha watoto wetu heshima na kutii wewe, kujua kuua ni dhambi. Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, tunalilia watoto wetu ambao wameingia kwa vikundi ambao haiwasaidii, vikundi vya ulevi, vikundi vya kuiba. Mungu anajiita Confirm, hata huku wamejaa hiyo kikundi ya Confirm, tunawaleta chini. God, you are able kubadilisha watoto wetu kuwa watoto wa kufanya kazi yao. Ulitupea mikono, ukasema tufanye kazi na mikono yetu, ukasema tusiibe tena. Tumekataa wizi katika jina la Yesu, tumekataa wizi katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wasichana hawataki kufanya kazi, hawataki kusoma, wanataka kuvaa nguo fupi na kukaa kwa barabara na kuchukuliwa na watu usiku na kufanya mapenzi ya ujinga. Baba, kwa jina la Yesu tumekataa maroho hiyo, tunafunga kila mabasi, zile basi mahali hapa ambayo watoto wetu wanafanyia mambo machafu, tunaziharibu, tunazifunga katika jina la Yesu. Mungu wangu, Baba yangu, wale wanauza madawa, Mungu, miraa, wanauza mauchawi, wanauza pombe ambaye inaharibu watoto, pombe ambaye imejaa madawa ya mochari, pombe ambaye imejaa dawa ya hospitali. Watoto wamekuwa goigoi, hawezi kufikiria, hawezi kwenda sawa. Tunakataa Bwana, katika jina la Yesu. We are calling our children to restoration, Baba, katika jina la Yesu. Leo hii wazee wamekuja kusema jambo, na wazee wakisema jambo hakutaharibika. Tumekuja kwa jina lako, maana wewe ni Mungu, Mungu uliye juu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Wewe ni Mungu, tunajua ulikuwa na leo uko. Tunadai your presence. Tunadai your presence. Tunadai your presence. May you cause us to worship you again. Tukuworship wewe katika haki, katika utakatifu. Tuondolee chuki, tuondolee wivu. Baba, angalia watoto wetu wanafundishwa tribalism, wanachukuana kwa makabila. Tunasema kila kabila iliyokuwa hapa Nakuru West ni kabila ya Yesu. Sisi ni wana wa Mungu, tunakataa ukabila na Kura inakuja, tunapiga kama mtu mmoja, hatupigi na kabila, hatupigi na majina, katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, Baba yangu mtakatifu, unasema tukikuita wewe unaitika, na hapa unaitika, maana tumekuita, tumekuita kwa umoja, tumekuita kwa upendo, tumekuita kwa roho moja. Wazee wamekuja, wazee wamekuja, wamelia machozi mahali hapa. Kesha imekuwa hapa ya kusema Mungu tumechoka, we are tired of this life. May you change the situation in Nakuru West in the name of Jesus. Father, we thank you. We give you praise. Maana wewe hufananishi na mwanadamu. You do not lie, God. Ukisema restoration is restoration. Baba, tunapona kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea sifa Baba, pokea sifa Mungu wetu. Wamama wabarikiwe, watoto wabarikiwe, wazee wabarikiwe, mambo ibadilike, biashara ibadilike, Mungu masomo ibadilike katika jina la Yesu. Wale hawajaokoka Bwana, wanaokoka leo, wanaokoka sasa katika jina la Yesu. Father, we give you praise. Father, we honor you. There is none like you.
Amen.
You heard our cry. You heard our call. You heard our repentance. Have mercy.
Yes, Lord.
Have mercy, God.
Mercy.
Have mercy. Thank you because it's done.
Mercy.
In Jesus' name we pray and believe.
Yes, Lord. Ya maombi ya mwisho ambayo tunaomba ni sababu ya kanisa.
Amen. Amen. Tuinue mikono yetu juu tunapoamini Mungu kwa sababu ya kanisa. Father, we thank you and we bless your holy name. As we raise up an altar in this place, an altar in Kaptembwa, we raise up altars in the churches.
Yes, Lord. Yes, Father. Yes.
In every church, oh God, that is in Kaptembwa, my Father,
Oh God.
confirm your word. Let every altar
Yes, Lord.
be a place of healing, oh God, a place of reconciliation.
Yes, Lord.
Tunatangazia madhabahu yote makanisani mwetu Kaptembwa, that there be healing, my Father.
Yes, Lord.
There will be restoration, my Lord. Marriages will be restored.
Yes.
Healing will take place in the name of Jesus.
Yes. Yes, Lord.
Father Almighty God, kukiwa na lolote Bwana ambazo linaweza kuwa chukizo mbele yako, tunatubu kama watumishi wako katika Kaptembwa.
Yes, Lord.
Tunatubu dhambi za kanisa.
Oh, Sharababozika.
Kama kuna mahali Bwana tumefanya uwepo wako uondoke, leo twatubu Bwana.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh,
We ask for forgiveness.
oh,
We lift up that pastor, Lord.
Sharababos.
Do not count it upon that servant.
Oh, Sharababosada.
Don't count it upon any servant, Lord. Today, we repent every sin of compromise.
Oh, yes, Lord.
Every sin of compromise.
Shababa. Oh, God.
Where, Lord God, we have not done right, we ask for forgiveness.
Oh, Sharababoria.
And we pray, Master, let there be an awakening in every church in Kaptembwa. Let there be an awakening upon your name, O God. The atmosphere will obey. The environment will obey.
Sharababoria Shanda.
Ramasetayanda. Ramazaria Ribaganda. Rikayanda Ribazaria.
Yes, Lord.
Si ni wewe uliwaita Bwana, ukawaita katika Kaptembwa. Achilia neema ya ukombozi. Wewe wakombozi wa Kaptembwa, wakomboe Kaptembwa. Release your grace. Release your anointing, O God, upon us, Lord, and your servants. Oh God Almighty, we thank you for the new thing that is taking place now. We pray that God Almighty, from today, a new chapter will begin in the church. A new chapter will begin in the body of Christ in Kaptembwa. A new thing will happen, oh God. It will be a place of miracles, a place of healing, a place of encouragement, a place of lifting.
We thank you, Lord. We bless your holy name, O God. Tunaomba ongezeko, Mfalme, ongezeko kwa makanisa, ongezeko kwa makanisa. Bwana ukatende. We thank you, Lord, and we bless you and we glorify your holy name, O God. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Wacha tupigie Bwana makofi. Sasa wacha fathers, let us just tushike mikono. You can just pour this anointing. Baba wa Israeli, tumekuja mbele zako tunapopigana na madhabahu yote ambao pigana na madhabahu ya mwana kondoo, na kila maneno yanaweza kuwa yametamkwa katika madhabahu hayo yakaweza kuzuilia kusudi lako. Tunanyamazisha sauti za uchawi, ushirikina, uganga katika jina la Yesu, na tunasema hazina uwezo, hazina mamlaka, na mateka wote walioshikwa wakafungiwa na madhabahu haya tunawafungua siku ya leo, tunawafungua watoto walioko kwa urahiti, walioko kwa madawa ya kulevya, wazee walioko kwa pombe, wamama walioko kwa ukahaba, tunawafungua siku ya leo, tunawaweka huru, tunawaweka huru. Baba wa Israeli, tunafagia kila takataka na uchafu wote ambao umekuwa katika maeneo haya na kusema damu ya mwana kondoo wasafishe, watakase maeneo haya, na kuanzia leo tunatangaza, Bwana wa Israeli, utaabudiwa mahali hapa, na tunakuinulia madhabahu ya sifa, utaabudiwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba na kuamini. Amen, amen. Tuweze, let's hold on together. We launch. Tuomba mzee Bishop Mwema, pray for what we have, kile tumeinua hapa madhabahu, kwa sababu mkutano huu ulikuwa raising the true worshipper. Declare that from today the true worshipers. Yeah.
Father, we thank you, we bless your holy name. We thank you, King of Glory, because of these holy grounds where we have launched an altar, an altar that will speak to this area in the name of Jesus. It will speak to Kaptembwa people in the name of Jesus. Kaptembwa will never be associated with witchcraft, with the witches in the name of Jesus, with drugs, oh God, with prostitution, dear Father, and all evils, King of Glory. We remove the proverb. We remove it in the name of Jesus. Just as you have said in the book of Ezekiel, that there will be no, this proverb will never be mentioned again. Kaptembwa will be a place where you inhabit. There will be a place where your power works in the name of Jesus. I pray, King of Glory, there will be a transformation. Lord, we shall be witnesses of what you have done today in the name of Jesus. It's not about us. It's not about our bishop, oh God, but it's about you, King of Glory. May this anointing, God, speak. May this altar speak, oh God, even in this school, oh God. May your name be lifted. May your name never be despised, oh God. May your name, King of Glory, be honored by all flesh in the name of Jesus. We thank you, King of Glory. We look forward for greater times, or times of revival, times of healing, times of reconciliation, times of your power moving in this area. May your presence be felt in every house, oh God, in every church, oh God. Every devil worshipper will turn around from you. Everyone, King of Glory, who worship traditionally, King of Glory, they will turn around because of this altar. We thank you for the men and women of God that have stood in this place. I pray, King of Glory, oh Lord God, you shall bless us. You shall bless this ground. You shall bless this area. You shall bless every pastor that comes from this area. And may this revival, oh God, go to other places. May this be place of ascending of revival, touching every area in this county and the counties of this Nakuru, in the name of Jesus. We thank you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you.
Amen, amen. Amen. Tuta Launch hii kitu yao, tutaweza kuombea. I think with the team mngekuja hapo mbele tuombee, and then the team ambao the burden, the vision carriers ya maono haya, we believe yatapenya kama vile Bishop Mwema ameomba, yatakuwa ni mwanzo wa kufika kila maeneo ya kaunti hii. Wazee watawaekelea mikono. We can lay your hands. Just let us lay their hands and we can tuweke tu mafuta tuwapake tu kidogo. This is a team ambayo inabeba this vision and we are trusting God. Let the elders lay their hands upon them. Elders, you can just anoint them. Unaweza kuwapaka. Bishop Omoro, you can take that. Oh, Ramazakala yanda rababoria. Oh, Sharababozikala yanda rababoria. Oh, Ramazakala yanda. Oh, Ramazakala yanda rababoria. Jehovah Ramasikala yanda. Our God and our Father, you have laid a burden in their heart, our Father. You have put a burden in their shoulder, our God and our Father, of raising true worshippers, our Father, of raising worshippers, our Father. Oh God of heaven, we speak a blessing, Lord, over their life. We pray for protection. We pray for covering, our Father. We pray for wisdom, our Father. We pray for divine prevention upon them, our Father. We come to declare no weapon, our Father, will be shapen against them, but we prevail, our Father. No weapon, our Father, no word will be spoken upon them, our Father. We prevail, our Father. Today, Jehovah, as elders, our Father, we lay our hands on them, our Father, as we give them a hand of fellowship, as they continue to move, our Father. We pray for protection. We pray for covering, our Father, our God and our Father. Protect them, our Father. We commission them, Lord, from this altar, our Father, that they may go to the uttermost, our Father. They may go to the uttermost. Your grace and your favor, your provision and your protection may cover them, our Father. We put a hedge of the blood of our Father upon them, our Father, and we declare protection. We declare divine covering in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Amen. Amen. Tukiwa kama the elders of this area pamoja na wengine, let's tushike makasi hii pamoja. Come, Bishop, we just put our hands together and we want to just, Heavenly Father, as the elders of our Father, we give a hand of fellowship to our brother, our Father. Thank you for the burden that you have put in their shoulder, oh God, to raise a true worshiper. And here we stand before you in the altar we have raised, our Father, as we commission them, as we release them, Lord, to the world. And now we send them in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Amen. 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 Hallelujah. Asante. Tunatangaza imefanyika. Amen. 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 Asante sana. Amen. Wacha Profesa tusomee baka hapa. Professor, please for us.
Hallelujah. Awakening True Worshippers Mission, led by Reverend Peter Kibisu. Achieve are one race of true worshippers, equipping vessels for the end time revival, the healing cities and nations, and recovery of businesses and entrepreneurship, harvesting souls for Christ. Those are the key areas which we aim to achieve. Our vision is to see a generation awakened globally to the presence of God, transforming culture through the true gospel that leads to spirit and truth lifestyle. That's our vision.
Our mission is to encounter God through uncompromising worship, equip believers with biblical truth, and activate true worshipers who impacts everyone in this society. And we have a strategic plan that says our encounters, hosting summits, mission and assemblies for deeper, authentic communion with God. Our discipline is to focus on teaching biblical theology of worship beyond music. That's powerful. Beyond music. Hallelujah. Community, building a generation of believers rooted in righteousness and holiness for the second coming of our Lord Jesus Christ. And finally, mobilization work includes equipping and sending true worshipers out to serve God as a living sacrifice. Taken from John chapter 4 verse 23 and 24, NIV version says, "Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in the Spirit and in truth, for they are the kind of worshippers that the Father seeks. God is spirit, and in his worshippers must worship him in spirit and in truth."
Amen.
Says the Lord.
Amen. Because we have raised an altar, we are going to give an offering as I give the chairman of the meeting to take over from there. Kwa hivyo tutaingia kwa mifuko yetu na tuweze kuinua. Najua tulichukua sadaka ya kawaida, lakini ni sadaka ya kuinua madhabahu. Madhabahu ikiinuliwa ni vizuri inawekwa. Tusikuwe kama wale watu wa Elijah, watu wa Elisha. Walienda kwa Elisha, wakainuliwa madhabahu kwa sababu hawakujua siri ya kuingia wanapoinua madhabahu. So let's go to our pocket. I think worshipers mungetuongoza kwa wimbo moja ya praise, kigosho moja tunapotoa tukiambia Mungu ni asante, and from there the chairman will take over, Reverend Kibichu will take over.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yeah, we can give our offerings before the Lord.